Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله وسلم عليه وعلى أصحابه والتابعين لهم بإحسان ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله وراقبوه، فإنه من اتقاه رقبه قربه وأدناه. أيها المسلمون، إن كلمة LAA ILAAHA ILLA LLAH هي كلمة التوحيد وكلمة الإخلاص. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo an maana LAA ILAAHA ILLA LLAH, tuzungumzie maana ya neno LAA ILAAHA ILLA LLAH. Lianna hadhihi alkalima, kwa sababu neno hili la LAA ILAAHA ILLA LLAH hiya kalimatu tauhid, hilo ndio neno la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalimatu al-ikhlas wa hiya awwal rukn min arkani al-islam, na ni nguzo ya kwanza miongoni mwa zile nguzo za Uislamu. Wa a'la shu'batun min shu'bi al-iman, na ndilo fungu la kwanza.
Na huyo anayetamka maneno haya ya mwacha mila ni mtumwa, ndiyo yeye aliyotamka la ilaha illallah miaka 20 iliyotangulia, ndiyo yeye anayedai ya kwamba amezaliwa ndani ya Uislamu, kwa sababu ukimuuliza anakuambia mimi ni Mdigo. Akishasema kwamba yeye ni Mdigo, anaashiria kwamba hakuna Mdigo kafiri. Na jambo hili ni uongo uliokuwa wazi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni Mwarabu tena Mquraish, na Abu Jahl ni Mwarabu tena Mquraish, lakini Uarabu wake na Uquraishi wake haujamuingiza Abu Jahl kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haujamfanya yeye kwamba awe Muislamu, kwa sababu hakukubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kwa nini alikataa kukubali la ilaha illa Allah? Kwa sababu Abu Jahl alifahamu neno la ilaha illa Allah vizuri, akajua kwamba mimi nikishasema la ilaha illa Allah hakuna tena kunywa pombe, nikishasema la ilaha illa Allah haya masanamu hayaabudiki tena, haya yote tuyatoe, tuyachome moto, yote tuyavunje. Kama nina kijibiashara changu cha haramu niachane nacho kabisa. Walipolifahamu neno hili la ilaha illallah, wakasema ajaala al-alihatan ilahan wahida, hivi Muhammad anakuja kutuwekea sisi Mungu mmoja kwenye waungu 360 ambao tuko nao wote, tuachane nao. Mungu wa mvua tuachane naye, Mungu wa kiangazi tuachane naye, Mungu wa watoto tuachane naye, Mungu wa biashara tuachane naye. Leo Muislamu wa zama hizi anayeitwa Muislamu, lakini kwa mujibu wa Qur'ani siye Muislamu, anakuambia mimi nakaa muda mrefu sijapata mtoto, nikaenda kwa mtabibu nikapewa hiki kitu niweke chini ya kitanda, aeke uvunguni. Kwa hiyo wakati anapoingiliana yeye na mume wake, kuna kitu uvunguni ambacho kiwajalie wao, kiwatengenezee wao mtoto. Sawa sawa na kina Abu Jahal, walikuwa na mungu wao wa sanamu wa kizazi, walikuwa na mungu wao wa mvua, walikuwa na mungu wao wa kuondoa maradhi na matatizo na misukosuko, na kila mungu na kazi yake. Sasa ilipokuja la ilaha illallah, inakuja kuvunja miungu yote, inakuja kuondoa vikaragosi chini ya mivungu, inakuja kuondoa mafimbo kwenye maboma. Leo nyumba miongoni mwa nyumba za Likoni hazilaliki kwa sababu zimewekewa walinzi wa kijini badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapangaji mara wanaona paka katikati ya nyumba, mara kunatembea mtu juu ya nyumba, mara kuna mawe mchanga huko juu, mara vitanda vinaogelea kutoka baharini. Unashangaa ni nyumba gani hii? Ama unaingia nyumba unaishiwa, unafilisika, harakati za biashara zako na maisha yako zinaharibika, mpaka unakaa hapana, hii ploti si kawaida, acha nihame. Nyumba kama hizi ni nyumba ambazo zimetawalishwa mashaitani wa kijini kama walinzi, na umma wa Kiislamu uliotamka la ilaha illallah unatakiwa uyakatae hayo. Ndiyo pale Abu Jahl na Makureishi wengineo walipokwenda kuisikia la ilaha illallah, wakaambizana kwenye mikutano yao na vikao vyao, ajaala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, hivi Muhammad anakuja kutufutia miungu yote hii tuliyokuwa nayo, atuwekee Mungu mmoja peke yake? Basi jambo hili lina maajabu.
Wahiya awwalu wa a'dhamu wajibu ala al-mukallaf, na neno hili la ilaha illallah ni la kwanza na la wajibu kwa mtu ambaye kwamba tayari kashaingia kwenye hukumu ya jema na ovu, ni lazima aseme la ilaha illa Allah. Na maana yake neno hili la maabud bihaqqin illa Allah, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja, yeye ndio ana haki ya kuabudiwa. Hunaka akharun min bani Adam, wapo kati ya watu na binadamu wengine wanaabudu wanadamu wenzi wao. Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa Allah, hakika wameshakuwa makafiri wale ambao kwamba wanasema Mwenyezi Mungu ana utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Allah anatuambia watu hawa zamani washakufuru. Wama min ilahi, na hapana Mungu yeyote duniani wala mbinguni, illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Na hiyo ndio maana la ilaha illa Allah. Hiyo ndio maana la ilaha illa Allah, kwamba mwanadamu akubali hakuna anayefaa kuabudiwa, hakuna anayefaa kutegemewa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Makureish walipokwenda kufahamu maana ya neno hili la ilaha illallah, wakaambizana, inna hadha la shay'un ujab, ikiwa sisi tuache mailizi yetu, tuache mafimbo yetu, tuache tambiko zetu za jadi, tuache masanamu wetu hawa, wallahi jambo hili la kushangaza mno, haiwezekani. Tukija kwetu utasikia bwana mwacha mila ni mtumwa. Ukishasikia mtu anakuambia haya, fahamu huyu ni mshirikina aliyekuwa wazi. Uislamu ulikuja kuziondoa mila za batili na kuiweka mila anayoridhia Allah tabaraka wa taala. La ilaha illallah imekuja kuvunja mila za kila mtu ambazo kwamba zinamkosea Allah tabaraka wa taala na kurekebisha mfumo wa maisha ya mwanadamu ya leo duniani na kesho akhera. Waman qala hadhihi alkalima, na atakayesema neno hili la ilaha illa Allah, arifan limaaniha, hali ya kuwa amelisoma na kulifahamu maana yake, amilan bimuqtadaha, na akatekeleza yale yaliyofundishwa ndani ya la ilaha illa Allah, min nafyi shirk, jambo la kwanza ikiwa ni kukataa ushirikina.
Watukufu wa Islam, neno la ilaha illallah, atakayelitamka neno hili arifan limaaniha, na ikawa maana yake ameyafahamu vizuri, ameyajua, amilan bimuqtadaha, kisha akafanyia kazi maamrisho yaliyokuja chini ya la ilaha illallah, min nafyi shirki, ikiwa jambo la kwanza ni kukataa ushirikina, mahma kana, namna itakavyokuwa. Amri ya kwanza ya la ilaha illallah ni ukatae shirki. Mimi siji, lakini mchango wangu, yani yeye hatoenda kushuhudia tambiko za watu wake na tiba za kishirikina, lakini atatoa mchango wake. Haifai jambo kama hilo. Kwa hiyo nukta ya kwanza ya Muislamu akanushe na akatae amalia yoyote ya kishirikina, ima ni ya kuvaa pete, ima ni ya mashuka, ima ni ya mahirizi, ima ni ya hazma na mijarabati na falaki zote. Muislamu aliyetamka la ilaha illallah akataa upuzi wowote kwanza. Akishakataa ndipo anakuja hatua ya pili, wa ithbatu alwahdaniya. Sasa ndiyo athibitishe umoja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la ilaha illallah, kwanza unakataa shirki zote. Nukta ya pili kwenye la ilaha illallah ndipo unathibitisha upweke wa Allah tabaraka wa taala. Hauwezi kukubali umoja wa Allah lakini kiunoni kuna jipande umejifunga. Hauwezi kukubali umoja wa Allah wakati umevaa pete za majini, unasema hii ni pete ya bahati, hii ni pete ya nuksi, hii ni pete ya... Zote hizi haramu. Na utapata jamaatu miongoni mwa vikundi vinavyoitwa ni waalimu ndio wanaokabidhi watu mapete kama hayo. Nenda ukanunue pete hii, nije nikukabidhi, nije nimuite, nimkabidhi. Hii haifai shehe, ni ushirikina uliokuwa wazi, hauna hoja. Kuna jipete chapa cha msikiti, kuna jipete kito cha bahari, kuna jipete la kito chekundu, na mengine yanatengenezwa mbili mbili kabisa. Akishavaa amevaa nyekundu, amevaa bluu kabisa. Na wote hawa ni watu wanaojinasibisha na Uislamu, lakini kwa maana la ilaha illallah hawapo kwenye Uislamu. Ndio sababu anatakiwa nukta ya kwanza aliyetamka la ilaha illallah akanushe ushirikina wa aina zote. Akishakanusha shirki ya aina zote, athibitishe sasa umoja na upweke wa Allah tabaraka wa taala, maa al-i'tiqadi al-jazim, pamoja na imani ya kutosha. Ile imani kwenye moyo wako ijae ya kutosha. Wal amalu bihi fahuwa almuslimu haqqan. Akishaifanyia kazi, akasali, akafunga, akatoa sadaka, sasa ndiyo huyu anahesabiwa ni Muislamu wa kweli. Allahu akbar. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii dua akasema Allahu akbar, ameelekea kibla, anamwambia Allah, wajjahtu wajhiya, Allah, naelekeza uso wangu, naelekeza uso wangu kwa nani? Lilladhi fatara samawati wal ard, kwa yule Mola aliyeumba mbingu na ardhi. Hanifan muslima, tena mimi nikiwa ni Muislamu kabisa kabisa, naegemea kwenye dini yako. Wama ana minal mushrikin, lakini mimi pia si katika wale washirikina. Huyo aliyetamka maneno haya Muislamu anapewa mavi ya paka yamesokotwa kwenye karatasi, yameshonwa, anaambiwa kae kwenye drawer yako ya pesa. Ah, unalinda mali kwa mavi ya paka? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah anatuambia katika sura Al-Baqara, wala msimfanyie Allah vijimungu vidogo vidogo, na nyie mnajua utukufu wa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah umeisoma, umeisikia, umefundishwa kwamba haitaki hayo, inakataza yote hayo. Fala taj'alu lillahi andadan. Andadan ni vitu kama hivi, jichupa limetoa mguu wa kuku ndani, zika mlangoni, anamweka jini hapo. Akishamweka jini, baada ya miezi kadhaa anatembea juu ya nyumba, uko juu usiku, unamwona kanyaga huko, uweza sema bati la toboka. Nani aliyemweka mtu huyu? Si ulimpa kuku, sasa ataka mbuzi, ndio anakanyaga huko. Ukiulizia unaambiwa sasa nataka na mbuzi mweusi hapa, alafu na shuka nyeupe, tumuite tumuulize ataka nini? Ah, yaani hatuna jambo la kufanya, kazi kuita majini, tunamuuliza wataka nini? Si watafute wanachokitaka. Muislamu anaacha kumwabudu Allah, anaacha kumtakasia Allah dini yake, daima anadanganywa, tumuite ataka nini? Siku moja nimeenda kumfanyia mtu ruqya, kashapandisha jamaa yake ananiuliza, ustadhi, muuze madhataka? Nikamwambia kaka, anataka uende motoni. Anataka huyu jini, hana anachokitaka, anachokitaka wewe na huyu muende motoni. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika ya shetani kwenu nyinyi ni adui. Allah anasema fattakhidhuhu aduwwa, na nyinyi mfanyeni kwamba ni adui yenu. Hivi utamuuliza adui yako ataka nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema yuko mbioni shetani, anakusanya kundi lake ili apate anakokwenda nao motoni. Kwa hiyo jini yeyote akapanda kwenye kichwa cha mtu, hakuna analohitajia kwako ama kwangu, anachokitaka ni hilfa yako. Full stop. Watu wadanganyana, huyu alikuwa anateswa, huyu anazungukwa na maadui, huyu. Kwani sasa hatujui kwamba kila mwanadamu ana maadui? Mwenyezi Mungu anasema tumejalia kwa kila nabii aduwa shayatin al-insi wal jinn, kila mtume tumemwekea adui ya kibinadamu na adui wa kijini. Sasa kama mtume maadui Allah amemwekea, wewe ni nani? Manabii Mwenyezi Mungu anasema tumewekea maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, na maadui hawa wananong'onezana maneno ya upotofu juu ya manabii, tumuueni, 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 namna hiyo. Sasa ikiwa mitume yake Allah aliwawekea maadui, wewe Matilame ni nani? Ndio pale unaishi, jirani yako anaanza chuchuchu, uzielewi zinatokea wapi, hujamfanya chochote. Akiulizwa simpendi tu, simpendi tu, sufe. Yaani alichokuwa nacho ati simpendi tu mwenyewe, kimuona tu hasira. Hiyo ndio sababu. Walau shaa Allah ma faalu, Mwenyezi Mungu anasema angelitaka Allah wasingefanya upuzi huo.
Nyeusi, mishumaa ya yellow. Hapa pako of Jesus ya nini? Kwani mtume hakuibiwa? Kwani mtume hakudhulumiwa? Kwani masahaba hawakudhulumiwa? Mbona hawakufanyiana albadiri? Mbona Muislamu leo akishaibiwa hapa mbio kwa ustadhi, nataka albadiri bayana ubaini nini? Kwani watu wanaweza kuibiwa? Albadiri ayuha alikhwa min ashirk, albadiri ni katika ushirikina, sio amalia ya Kiislamu, sio amalia ya Kiislamu. Yule mwalimu ni mzuri na albadiri yake kwake ni mshirikina mzito. Na agizo, lete sindano, lete vijembe, lete vitambara vyekundu, vyeusi na vyeupe, lete na chumvi, alafu na jogoo mkubwa mweupe. Huu ni Uislamu. Si ungechinja jogoo tu nyumbani kwako ukamwambia ndugu yako Muislamu, twende tabaruku nyumbani upate ajira kwa Allah. Kuku achinjwe alafu achiwe arukeruke, aende mpaka aanguke na kuanguka huko, kisha hapo sasa anayekusumbua yuko huko, wewe ukatwa kichwa alafu utaangukia wapi? Wewe tu kichwa kikatwa alafu uachiliwe, utakaa hapo? Kisha ukianguka mbona adui yuko huko huko. Hii ni upuzi. Ulikuwa unatarajia huyu kuku aanguke angalie wapi? Mbinguni. Akiangalia mbinguni, adui yako ni Mungu sasa, si ndio? Man kana aduwan lillah wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikail fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mwenyezi Mungu anasema atakayekuwa adui yake ni Mwenyezi Mungu na Jibril na Mikail, basi Mwenyezi Mungu yeye adui zake ni makafiri. Na huyu jogoo arukaruka alafu kichwa shingo angalie mbinguni, kuna Mungu. Kwa hiyo sasa adui yako ni Allah. Watukufu Islam, la ilaha illallah ina maana nzito, ina maana adhimu ambayo anatakiwa Muislamu ayafahamu ili aishi akifahamu kwamba yeye ni Muislamu wa kweli ama ni propaganda ako nayo. Huwezi kuja kuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, umwangalia kwa pete nyekundu, mpumbavu nini? Hamna kuvaa pete za mashetani kwenye umma wa Kiislamu, hakuna. Ukinunua pete, nunua pete mwenyewe tukae sana, basi pete tu nzuri, lakini zile ambazo kwamba zinasabishwa na mashetani usivae. Mtume anasema la yudhbah makana yudhbah li ghairi llah, hapachinjiwi, hatuwezi chinja vichinjo vyetu sehemu ambayo ilikuwa akichinjiwa asiyekuwa Allah. Kwa hiyo ikiwa nguo imenasibishwa na amalia ya kishetani, sisi hatufai kuivaa. Pete ambayo kwamba inanasibishwa na amalia ya majini, sisi hatufai kuivaa. Sasa ustadhi, nilizinunua ghali hizi, naweza ziuza? Zichome moto. Wallahu almu'in wal musaddiq. Hamdan yuwafi na'imahu wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ndugu zangu Waislamu,